Chanjo, kuna chanjo ambazo hazitengenezwi na TVLA na maelekezo ambayo tulipewa ni kwamba zitakuwa zinanunuliwa kwa bulk procurement. Sasa imekuwa ni changamoto kidogo, bado unakuta bei ziko juu sana. Tena kwa mfano nizungumzie chanjo ya kichaa cha mbwa ambao ni ugonjwa wenye public health importance, bado bei ni kubwa sana. Tunaomba sana wizara iangalie uwezekano wa kuliona hili na kama inawezekana basi wafugaji waweze kupata zile chanjo kwa bei ambayo itakuwa ndogo. Tuna ishu nyingine tena kwenye ishu hizo hizo ya bei elekezi. Mara nyingi serikali imekuwa ikitoa bei elekezi za bidhaa mbalimbali. Kwa mfano sisi kwenye mifugo tuna bei elekezi za chanjo, tuna bei elekezi kwenye uuzaji wa mabelo ya nyasi za kulisha mifugo, bei elekezi ya mifugo kwenye mashamba yetu na kadhalika na kadhalika. Tunakuomba Mheshimiwa Katibu Mkuu, bei hizi ziwe zinafanyiwa rejea mara kwa mara, sababu kwa mfano tulikuwa tunajaribu kujadiliana hapa kidogo kabla hujafika, kwenye ng'ombe wa nyama kuna maeneo ya taasisi ambazo ziko chini ya Wizara ya Mifugo, bei elekezi inatajwa kuwa ni milioni 1, lakini kwenye bei ya soko kwa wafugaji wengine ambao wako nje ya taasisi za serikali unakuta bei iko chini ya 500,000. Sasa ni vizuri tukawa tunafanya rejea ya mara kwa mara ili bei zetu zile elekezi ziwe zinaendana na bei ya soko.
Chanjo. Ni kweli katika eneo hili tumepanga na tumeanza kuwekeza kupitia kituo chetu cha TVLA kuwekeza fedha zaidi na rasilimali zaidi ili kituo kile kiweze kufanya utafiti zaidi na kugundua chanjo nyingine zaidi na hata kupima hizo chanjo zingine zinazotoka nje tuone kama kweli zinaweza kutusaidia. Kwa hiyo mwelekeo wetu ni kuimarisha kile kituo kiweze kutoa chanjo zaidi. Hii ndio itatusaidia kupunguza gharama za chanjo kutoka nje. Lakini hili swala la bei elekezi, hata kama tutapanga bei elekezi kiasi gani, upo umuhimu wa kuhakikisha kwamba pia utaratibu wa soko nao una prevail. Kwa hiyo tutaendelea kweli kufanya review na kufanya mabadiliko kwa kadiri ya soko linavyotutaka, lakini kazi ya serikali ni kuregulate ili tusije tukatengeneza makatelo wanaopandisha bei kwa lengo la kutuhujumu. Kwa hiyo pia lazima tulinde walaji kwa maana ya wafugaji, lakini mwelekeo wa wizara ni kuimarisha hiki kituo chetu kiweze kufanya kwenye optimal capacity kwa kuhakikisha kwamba chanjo zote muhimu zinapatikana kupitia kwenye kituo chetu, na tayari wanaendelea na maandalizi ya kutoa zile chanjo karibu 14 ambazo utafiti unaendelea kufanyika. Kwa hiyo huo ndio mwelekeo wa wizara na tunaelekea hata katika mpango huo tumekipa space ya rasilimali fedha kama tutazipata ili tuweze kukiimarisha.